Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Kwa vijana wa siku hizi ambao wapo kwenye mahusiano, aidha kwa boyfriend na girlfriend, wengine ni mtu na mke wake, kwenye kushiriki mahusiano yao huwa wanapenda kushiriki swala la kuweza kunyonya matiti ya wapenzi wao. Je, kwa upande wa saratani ya matiti kuna hatari yoyote kwa vijana ambao wanashiriki tukio hili la kunyonya matiti ya wapenzi wao ambao labda wanaweza kuwa na maambukizi ya amini, wanaweza kuwa na ugonjwa wa saratani ya matiti? Hiyo ndio swali langu kwa leo.
Swali zuri. Kwa kweli hii imekuwa ni maswali ya kawaida kwa wateja wetu wanapokuja kwenye huduma, lakini ningependa kufahamu kwamba kunyonya katika ushiriki wa tendo au kunyonya kwa lengo la kupata yale maziwa kwa mama anayenyonyesha, ulikuwa unamaanisha nini?
Swali langu ni sasa kwa mtu ambaye anashiriki matiti ya mwenzi wake kama sehemu ya mahusiano yao ya kimapenzi, sio kwa ajili ya kupata maziwa.
Aha. Kwa hiyo kwa njia hii saratani ya matiti haiambukizwi. Kwa hiyo sio kama maambukizi mengine yanayotokea kwa mama anayenyonyesha kwenda kwa mtu mwingine, ama awe mtoto au yule mtu ambaye anapata haya maziwa. Lakini hata kama ikiwa si mama anayenyonyesha, lakini hakuna maambukizi ya saratani ya matiti kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kunyonya maziwa. Kama nilivyotangulia kusema, kuna tabia hatarishi na visababishi vya saratani ya matiti kama nilivyotangulia kusema, uzito uliokithiri, kuwa na historia ya mwanafamilia ambaye ana tatizo la saratani ya matiti, lakini vile vile kutokuwa na mtoto ama kuweza kupata mtoto lakini hajanyonya, hajapata kunyonyeshwa, basi mwanamke huyu anaweza akawa na hatarishi ya kupata saratani ya matiti. Lakini saratani hii inafanya mabadiliko ya jinsi ambavyo shiriki lile tendo la kunyonya kupata kwa wakati huo au hata baadaye. Hakuna kusambazwa kwa saratani ya matiti kwa njia hizo.
Asante.
Saratani ni nini? Maana tunaimba saratani, saratani, saratani. Zamani tulikuwa tunatumia sana kansa, kansa. Hivi kwa nini kansa? Lakini sasa hivi wataalamu wa Kiswahili wanasema saratani. Saratani ni nini? Hebu tuzungumze saratani ni nini? Kitu chochote kuhusiana na saratani ambacho umesikia. Saratani tu, saratani. Kristo sana fikiria. Ehe, Amina, saratani. Kaka Maltese. Saratani.
Mimi nasikia kama kidonda kisichopona na hakina maumivu.
Kitu chochote tu. Kidonda kisichopona na hakina maumivu. Asante. Ehe. Kitu chochote juu ya saratani. HR, Nancy, chochote juu ya saratani. Niambie chochote juu ya saratani. Kakaje? Mwalimu, niambie. Saratani chochote tu niambie.
Uvimbe.
Ni uvimbe. Yaani yeye akisikia saratani anajua ni uvimbe. Asante. Ehe. Saratani. Sawa. Wote mko sahihi. Saratani ni mabadiliko ya mgawanyiko wa seli za mwanadamu. Pia kuna wanyama, lakini sana sana kwa sababu tunamzungumzia binadamu tunasema binadamu. Yaani seli zinagawanyika kwenye utaratibu maalum. Lakini inapotokea seli zinaanza kujigawanyika bila kuwa na utaratibu maalum kwa kuongezeka, tunasema saratani. Na mgawanyiko huu usiokuwa programmed ama usiokuwa na utaratibu waweza kupelekea kama walivyosema wenzetu, wako sahihi kabisa, uvimbe. Na baadhi ya saratani kama alivyosema kaka Martin inaweza pia ikapelekea kidonda. Kwa hiyo unaweza kuwa na kidonda kwa sababu tu ule ujazo, sababu seli zimegawanyika nyingi nyingi nyingi, alafu zikaweza kuleta ule uvimbe pale. Kwa hiyo hiyo tunasema ni saratani. Na kuna saratani nyingi, mlango wa kizazi, nimezungumzia chubuzi. Kuna saratani mpaka ya damu, si ndio jamani? Kansa ya damu, si ndio? Wengine wanasema leukemia na nini. Lakini kwa sababu muundo wa damu ulivyo, ule mgawanyiko wa seli hatuuoni kama uvimbe, si ndio? Lakini unajigawanya bila utaratibu maalum ama unaongezeka pasipo utaratibu maalum.
Lakini vile vile kuna kwenye jamii, kuna ndugu, jamaa, marafiki, mke, dada, shangazi, bibi ambayo tunaishi nao. Hatuwezi kujitenga na jamii hiyo ambayo tuna mahusiano nao kama sisi wanaume. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba saratani ya matiti elimu itolewe tu kwa wanawake, kwa sababu na sisi kama jamii husika tunahusika, ama kwa jinsi ya ugonjwa unavyosema, ama kwa jamii tunaoishi nayo. Lakini kingine hatarishi ni kuanza hedhi katika umri mdogo. Tunasema menarche, ile hedhi ile ya kwanza ile inaitwa menarche, au kukoma hedhi tunasema menopause katika umri mkubwa zaidi. Tunategemea mtu akome hedhi, yani amalize kupata hedhi akiwa na umri wa miaka 45 mpaka 55. Lakini kuna wengine mpaka ikifika ikigonga 56, 57 bado anaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kitu hatarishi. Tunaposema tabia hatarishi ama kitu hatarishi kinamsukuma mtu kujua hapa nahitaji nichukue hatua 1 2 3 ya uchunguzi, ama niko katika kundi hatarishi. Ukijua kwamba uko kwenye kundi hatarishi, maana yake unachukua hatua, sio? Yoyote tu. Naona kama unataka kuniambia. Unakuwa na uvimbe vizuri. Tumeanza mambo ya uvimbe hapa. Vitundu vitundu. Lakini pia chuchu kuingia ndani sio kawaida. Kuna watu kawaida chuchu zao zinaingia ndani, lakini isiyo kawaida unakuta chuchu haionekani kabisa, imetengeneza kama dimples imeingia ndani. Tunasema hayo ni mabadiliko, sio kitu sawa. Kwa hiyo ukiona, ukisikia mtu akikulalamikia shida kama hii, basi ni vizuri afike kituo cha afya, kwa sababu inaweza ikawa ni dalili ya saratani ya matiti. Kutoka maji yenye rangi nyeusi ama damu. Lakini mara nyingi tunasema bila kujitambua, sio kwa kuvinya. Wengine ni trauma, yani mtu anakuwa amevinywa, kwa hiyo unaweza ukapata damu. Lakini spontaneous, yani bila hata kujitambua, unakuta ukiangalia kwenye bra yako rangi imetoka ni damu ama nyeusi, basi hiyo sio dalili nzuri, inaweza ikawa saratani. Lakini vile vile kuna dalili nyingine ambapo mabadiliko haya labda mtu hajaona vizuri, lakini sasa dalili kwamba ni saratani tayari na imeshasambaa. Mtu anakohoa isipo sababu, kapimwa TB hakuna, anahema kwa shida, au mkono umejaa umevimba, mkono mmoja unavimba kuliko mwingine mwenye titi lenye shida. Kwa kama saratani iko upande wa kulia, unaona mkono huu unajaa, unakuwa kama unajaa kuliko mwingine, unavimba na unakuwa mzito. Hiyo inaonekana kwamba huyo mtu anaweza akawa na saratani ya titi ambayo imesambaa sasa, imeenda kuathiri mpaka mishipa ya damu inayorudisha maji maji kwenye moyo. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni dalili. Tumepointa nione, lakini tunaweza tukaona hapa, hii ni dalili ya saratani ambayo imeshasambaa, imeshakuwa kubwa kote, na tunaona titi moja limetolewa, lakini pia limepelekea mpaka titi lingine nalo limesambaa, limepata ugonjwa. Na pale utaona ngozi ya titi inakuwa si kawaida, lakini hata chuchu tena inakuwa sio ya kawaida. Hii ni saratani ya titi ambayo imesambaa, ni tofauti na hii ambayo inakuwa iko upande mmoja ndio imeanza, lakini kunakuwa kuna mabadiliko mbalimbali kama pale ile ngozi tunaiona hapa, ndio ile chuchu tunazungumzia imeingia ndani, lakini hapo utaona ni kama vitone tone, unaona mlio karibu Sijui tunaona hapa kaka Martin, unaona kidogo Taa hizi naona taa, sijui taa zinaweza kuzimwa. Naomba nisaidie kuzima taa zote zote. Safi. Unaona sasa pale ile ngozi. Sawa? Umeona chuchu imeingia kwa ndani, mabadiliko ya ngozi, na kama alivyosema Martin inaweza ikawa kidonda. Hiki pale tunaona ni kidonda, ni kivimbe ambacho kinaweza kupasuka kuleta kidonda. Lakini pembeni, hebu angalia ile ngozi. Hii kwa kitaalamu tunasema peau d'orange. Inakuwa kama vitone vitone ambavyo si kawaida. Ngozi ya titi inakuwa iko smooth, lakini pale kunakuwa kama kuna vitone vitone. Basi ukiona hivyo inaweza ikawa ni dalili ya saratani ya matiti. Lakini hapa nimesema ni sasa imekuwa kiasi kwamba unaweza ukaona huu mkono ulivyokuwa umejaa, mkono umejaa, si ndio? Si ndio kaka Justus? Umeona mkono unakuwa umejaa kuliko mkono mwingine, si ndio? Na kidonda pale kipo kama alivyosema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.